Za Vodacom Premier League zinaendelea pale Mlimani City. Tunavyozungumza tayari zile zawadi za washindi katika ule msimamo wa ligi zimekwisha toka, ambapo mshindi wa nne Namungo FC amepata milioni 10. Mshindi wa tatu Azam FC ameondoka na milioni 30. Mshindi wa pili Young Africans wameondoka na milioni 45, na bingwa wa ligi hiyo ambao ni Simba wao wameondoka na zawadi ya milioni 100. Hizo ni zawadi zile rasmi kulingana na matokeo ya msimamo wa ligi kuu ulivyomalizika. Na kipengele cha timu yenye nidhamu zilikuwa Kagera Sugar, Mwadui na Coastal Union mshindi. Tuzo hiyo imekwenda kwa Kagera Sugar, ndio timu yenye nidhamu katika msimu 2019 2020. Na vile vile tuzo ambayo imekwisha toka ya mfungaji bora Meddie Kagere. Tuzo hiyo inaambatana na mzigo kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Ingawa kulikuwa kidogo kuna mkanganyiko, hundi ilikuwa imeandikwa milioni 6 badala ya milioni 10. Kwa hiyo hivyo pale wahusika wenyewe watoaji tuzo hiyo wakaamua kufafanua pale pale, wanaotoa mzigo wasema hii tuzo hii kiasi kinachotoka tunatoa milioni 10.
Wanaotoa mzigo sio sita.
Kwa hiyo pale ile hundi ya mfano ilikuwa imeandikwa milioni 6. Nafikiri itakuwa wenyewe inawezekana pengine ni nani ya kibinadamu katika kuandika, mtu kidogo kajikanganya kidogo, lakini kimsingi ni hivyo, na tutaendelea kujuza hapa kadri tuzo hivyo zinavyoendelea, nani amechukua nini na nini ambacho kinaendelea pale Mlimani City, tukiwa sambamba hapa hapa ndani ya Sports Extra.
Au wadhamini wameongeza mzigo jukwani pa.
Hapana. Sasa mdhamini wa ile si ile hundi yeye ndo akatoa mwenyewe, afu anaiona hundi kilichoandikwa sicho alichotoa, ndio maana akabidi arekebishe. Sisi kwa mfungaji bora mzigo tuliotoa ni milioni 10.
Kwa hiyo
Unajua inawezekana kuna tuzo ziko nyingi, inawezekana nyingine na milioni 6, nyingine na milioni 5, nyingine na milioni 3 kulingana na aina ya tuzo yenyewe.
Yeah.
Sasa mwandishi inawezekana ya ukaandika, sasa wawe makini. Inawezekana mtu aliyekuwa anatakiwa apewe milioni 6 ukaandikiwa 10.
mbele huko.
Kwenye hizo zingine.
Yeah. Hivi Alexi, kuna mtu kaniuliza hapa, ananiambia hivi tuzo ya timu bora inachaguliwa na match commissioner,
Timu bora
timu ya nani ambayo yenye nidhamu.
yenye nidhamu. Hii ina kamati tu ina count zile kadi, unajua?
Alafu ya nidhamu si iko simple kwa sababu ni namba.
Simple.
Sasa ndio anasema kwamba match commissioner na wenyewe wanachangia.
Kwa sababu
Wanachangia kivipi?
Wao si wanaandika nani maripoti
Ripoti kwamba kusema hata waamuzi wanaandika bado tumetoa kadi. Ni tuzo ishatoka nyingine.
kwenye tu zimetoka mbili mpaka sasa. Kocha bora wa msimu ni Sven Vandenbroeck wa Simba, lakini pia tuzo ya goalkeeper bora ni Aishi Manula wa Simba.
Kocha wa mabingwa maana yake Simba. Okay. Zishatoka hizo mpaka sasa hivi.
hizo za namba hizo.
Hizo bado ziko zile zile, zina ukiangalia unaona, yani hata wewe kwa kawaida unaona huyu atakuwa fulani tu.
Hizo
Bana, kesho kutakuwa na ule mchezo wa Samakiba Foundation, lakini tunaendelea kufuatilia tuzo na mimi zimeendelea kutoka.
Yeah, tuzo zimeshatoka tatu sasa hivi mpaka tulipokuwa tumeishia Alexi. Nicholas Wadada amechukua tuzo ya beki bora na kutoka Azam, lakini kiungo bora ni Clatous Chama Triple C kutoka Simba, na tuzo ya mchezaji wa heshima ni Sande Manara.
Okay, kutoka Azam huyo. Okay, mchezaji wa heshima, okay, wa miaka nyuma wale wakongwe. Kwa bado hapo inatoka ile tuzo kuu. Yaani hiyo, yani tuzo inabeba tu mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom.
Ya mchezaji bora wa ligi
Hiyo ndo tuzo, ndo inayobeba jina ya ile tuzo, unajua eh?
hiyo ndo bado hiyo.
Ndo tuzo kuu.
Sasa na hiyo sinagombaniwa na wale walioshinda kwenye idara zao, kwa hiyo
Wako tayari walishakuwa nominees watatu. Ile sema ile kwenye ile overall hayupo.
mfungaji bora hayumo kwenye tuzo ya mchezaji bora.
Akwepo Kagere, alikuwepo Chama na wengine wawili. Kwa hiyo ile akwepo ile. Bwana kesho Samakiba, wewe Kemba kwa timu gani?
Mimi miaka yote nacheza kwa Samatta.
Miaka yote unacheza kwa Samatta. Natoka mmeanza hii mnawapiga tu.
Tumekuwa tunashinda.
Nasema nyinyi mnatengeneza timu ya ukweli sana, ndio maana mnawapiga.
Sisi timu yetu sio ya kweli. Timu yetu ile ya watu waliopumzika. Timu yao ya pointi 3 ile. Sasa unajua kwenye pointi 3 mle unakuwa hamna kurahisishiana, kila mtu anatengeneza usajili wake. Kwa hiyo shida inakuwepo.
Nyinyi huku mmekuwa mmerelax, mna enjoy mpira unatembea.
Tuna enjoy, sisi tuna enjoy. Kwa hiyo huwezi kulazimisha wewe ukafunge wakati kuna mwenzio kuna nafasi nzuri. Unajua wale bado wanatengeneza nani, wanaandika nani ya magoli yao, kwa hiyo kila mtu anataka kufunga.
Kwa hiyo wakati mwingine wanapoteza nafasi kwa ile tu kwamba mimi ni fulani nitamalizaje mechi hii sijafunga.
Okay, na hii ya Morrison leo kwa kuibukia kwenye mazoezi yenu vipi?
Kaja pale.
Sasa yule jana alitrain huku timu ya Kiba.
Yeah.
Tulimuona yeye yuko na kina Molinga nani.
Leo kaibukia huku kwenu.
Na amezua tafaruku pale, viongozi wa timu Kiba wamekuja kumchukua pale Kagoma.
Walimfuata bwana wewe tu huku.
Wewe huku.
Akasema hapana mimi.
Naona mwenyewe kachungulia akaona huku watu wanaenda mbio sana huku, ngoja nije huku kwenye kuenjoy.
Akaona huku watu wamerelax wanacheza.
Mazoezi yenyewe mazuri.
Kwa hiyo unajua watu wakahisi pengine kajichanganya, macho Johnson kwa huku na huku ndio maana akaja huku. Kwa hiyo akamfuata bwana rudi huku.
Bana sisi hatufanyii hapa.
Akakataa.
Kagoma kabisa. Tumemaliza naye mazoezi.
Na kesho yupo kwenye mipango.
Sasa si labda tena kama atavyoamka, maana naye Morrison haeleweki.
Anaweza kaamka kesho akaenda kule.
Mimi kuna mtu mmoja akaniambia eti alichokiona jana na akagundua kwamba tatizo yani kilimkumbusha yani maisha yake ya siku hizi za nyuma. Yani zile rangi za jana alizoziona pale mazoezini zikamkumbusha matukio yake hapo nyuma. Kwa hiyo akaona bora ahame timu awakimbie wale wote ambao walikuwa wanawaona kila siku kule mazoezini kwao.
Ina maana watu wengi
Wa Yanga ndo wapo kule, ndio maana wakasema hivi.
Kwamba mimi wewe niondoke.
Sitaki.
Huku wengi hatujui, kama sisi anatujulia wapi? Hatujui sisi.
Kama Kiemba hamjui.
Anashangaa shangaa.
Sasa kule kulikuwa na Mulinga.
Kule si ndio walikuwa kule wako wote. Sema yule bwana ndio hivyo, usishangae kesho akaibuka huku au akaibuka akaomba awe mwamuzi.
Yani mimi bado mimi nimeweka hapa mimi na 50 kwa 50, tuone kesho.
Akashika filimbi. Atamkaje?